Lakini hapana, mwamuzi anasema kuna mabadiliko, chezeni mpira. Inakwenda kupigwa foul ile kuelekea katika lango moja kwa moja la APR. Anakwenda kupiga mpira Mike Kibwage. Anaisogeza mpira katikati ya majaribu kutawanya mpira kwa uzuri sana huku na kwake Brighton Onyona. Onyona Brighton anaigusa, anaambia twende. Brighton Onyona jaribu kucheza mpira katikati dimba, Ebeneza anaweka mali kwake tena kwa Brighton Onyona. Onyona Brighton jaribu kutambaliza mpira, kata mpira kwa uzuri kabisa kumtafuta kile control yake Sharifu inachelewa. Bado mara unagusa mpira, mwamuzi anasema chezeni. Dakika 4 zimeongezwa. Dakika 4 zimeongezwa kwa ajili ya kuweza kuitamatisha safari hii ya dakika 90. Dakika 4 ndizo ambazo zimeongezwa hizi dakika 4 kwa maana ya APR kufanya comeback, lakini pia vile vile dakika 4 hizo ni kwa upande wa Gor Mahia kuweza kuongeza ama kuendelea kusambu na kusasambu, kuongeza aidha goli la sita mazibaki zizi tano. Mpira unaendelea kuchezwa, unatambulizwa mpira kwa uzuri sana kwa haya Brighton Onyona, Mariko nyuma kabisa kwake Mike Kibwage, anacheza na mlinda mlango wake Brian Omondi. Bodi limefika tena taratibu kabisa, Gor Mahia anatakata. Mike Kibwage anaweka mpira kwa uzuri kabisa, huko anaambia twende twende twende. Katika zile dakika 4 za nyongeza zimesalia takriban tatu. Brighton Onyona, Brighton na mpira jaribu kucheza tena kwa Sherifu Shirengo. Sherifu anakwenda na mpira, Sherifu Shirengo anapiga pasi nzuri sana, kile anachelewa ule mpira Wesley Mari na Bamba tena kwa haya Gibril Otara jaribu kuondoka na mpira sasa APR. Jibril Otara kwa mpira Otara, Jibril Otara, Jibril Otara jaribu kuiweka ya kwanza kwake Maduzone. Kuna muda unaanza kujiuliza, ndio maana wanetu hawa waliukosa ubingwa wa ligi msimu ulioisha wa 2025-26 APR, sababu wa timu mbovu mno. Katika zile dakika 4 za nyongeza, mbili zimekwisha kata, zimesalia mbili. Brian Onyango anausogeza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Daniel Sakari, anaondoka Gor Mahia. Anajaribu kucheza mpira tena kwa Daniel Sakari once again. Anajaribu kuisogeza kwanza Mike Kibwage katikati dimba. Anaambia njoo hapa, sogea hapa. Mpira ni wetu, tuendelee kucheza. Unagusa mpira kwa uzuri sana kwa Brighton Onyona. Arabisha pale kwake Sharifu sasa. Sharifu, so Sharifu majini. Sije ukajua Sharifu majini, huyu Sharifu mpira. Huyu ni Sharifu mpira. Sawa. Huyu ni Sharifu mpira. Ojere kusogeza mpira kwa mlinda mlango Alberto. Anajaribu kuwavuta wenzake, anambia tucheze mpira. Shibe Mara Yunus. Muda wote kuanzia sasa mpira utamalizika. Muda wote kuanzia sasa hii shughuli itaisha. Zimesalia sekunde tu zile za kuhesabu ndizo ambazo zimebakia. Dau Raufi anaingiza cross moja ndefu, mnavuta tena kwa anajaribu kukimbilia Jibril Otara. Leo mechi imekuwa ni ngumu sana kwa upande wake Jibril Otara. Anajaribu kucheza bila kwa uzuri sana kwa haya Kibwage anatani, anaangalia mwamuzi, anaambia Ebeneza ameutoa mpira nje, na moja kwa moja ni wanufaika. Asema urushe mpira kuelekea katika lango la APR, kwamba aliutoa mpira nje Gilbert Byiringiro, na wanufaika wanapaswa kuwa ni Gor Mahia. Nje ya mpira laka laka kwa Tosi, anacheza mpira kwa uzuri sana kwa tena kwa haya Wesley Owino anawekwa chini, mwamuzi anasema na mpira umekwisha. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja huu wa Amahoro Stadium hapa Kigali, Rwanda. CECAFA Kagame Cup 2026, Gor Mahia Kogalo kutoka Kenya wakishindilia mzigo wa 5G APR kutoka hapa Kigali, Rwanda. Tano safi ambazo hazina longolongo ya aina yoyote ile.
Tano safi ambazo magoli yote yamefungwa.